Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine tena ya leo ya baraka ambayo Mungu wetu ametukirimia. Nikupongeze sana wewe ambao umepata neema ya kuwepo, maana si kwa akili zetu wala nguvu zetu. Ninajua ni neema ya Kristo imetuhifadhi, ametuamurisha kuwepo sisi si kwa sababu ya matendo mema, ni kwa sababu ya ile kazi na ule wito na lile kusudio lake ndani yetu ndilo likapelekea sisi kuwepo leo hii. Kwa hiyo hakuna anayeweza kujisifu kwamba yupo kwa ajili ya kwa sababu ya haki yake, kwa sababu ya matendo yake mema. Tupo kwa sababu ya lile kusudi lake Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikukaribishe mpendwa wangu katika nuru yetu ya siku, na neno letu litakalotuongoza katika maombi ya asubuhi ya leo linapatikana katika kile kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai ile sura ya 2 kuanzia mstari wa 13 na wa 14. Neno la Mungu linasema, nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Mstari wa 15 anasema, hakisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa kongwa kwa ujasiri, akazishangiliza katika msalaba huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Anasema tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu. Kwa hiyo kumbe makosa yanasababisha mtu aonekane amekufa. Anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ninapotenda dhambi yoyote naingiza mauti kwenye maisha yangu. Sasa tunakuwa nikitenda dhambi, yani dhambi yoyote utakayoitenda mbinguni unahesabika ni mfu, ni mtu aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu aliyekufa hawezi kufanya chochote kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa kwake. Ndio maana tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwenu kwa kuwako kwake Bwana. Kumbe ninapotenda dhambi Bwana anaondolewa. Akiondoka ni kama vile samaki ukimtoa kwenye maji ukamweka nje, hawezi kusurvive, hawezi kuwa hai. Kwa hiyo ile kitendo cha Mungu kuondoka, yule roho wa Mungu kuondoka ndani yangu kwa sababu ya dhambi, maana yeye ni mtakatifu, anakaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu, inahesabika mimi ni kama mfu. Lakini ukiangalia kwenye mstari huu wa 14 anasema hakisha kuwasamehe makosa yote. Mstari wa 13 anasema na nyinyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu ya kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye akisha kuwasamehe makosa yote. Yesu Kristo ndiye anayetufanya kuwa hai. Mtu wa Mungu, nje ya Kristo hakuna uhai. Hakuna uhai, mtu yeyote asikudanganye. Hakuna uhai kwa kitu chochote nje ya Kristo. Uwe na mali nyingi, fedha, umesoma sana, una magari mengi ya gharama, una nyumba za thamani, una ardhi nyingi, lakini nataka nikwambie hivi vyote ni ubatili nje ya Kristo. Yeye ndiye anayetufanya kuwa hai. Hatui hai kwa sababu tumesoma sana, hatui hai kwa sababu tuna elimu, tumesoma vyuo maarufu, hatui hai kwa sababu tuna hela, hatui hai kwa sababu tu ya umaarufu wetu. Tutakuwa hai endapo Kristo akiwepo ndani yetu. Na mstari wa 14 anasema akisha kuifuta ile hati iliyokuwa imeandikwa kutushtaki. Akisha kuifuta ile hati iliyokuwa na mashtaka, ile iliyokuwa imeandikwa ya kutushtaki, iliyokuwa imeandikwa ya kutushtaki. Sasa mara zote huwa nasema shetani huwa ana jipya, anatafuta kile cha Mungu na kukifanyia kazi yeye upande wake. Sasa wanaweza wakaandika maandishi ya kutushtaki yatakayotuingiza kwenye uharibifu. Ninachotamani asubuhi ya leo, tutakwenda mbele za Mungu kuomba toba juu ya kila dhambi, juu ya chochote kilichopelekea sisi tukaitwa wafu. Tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu.
Lakini yeye Kristo Yesu ndiye aliyetufanya kuwa hai. Ndiye aliyetusamehe akatufanya kuwa hai. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu kwa toba, tutaomba toba na rehema kwa Mungu wetu. Tukisha kuomba toba na rehema, baada ya hapo tutakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tumwambie Baba, chochote kilichoandikwa, mashtaka yoyote yaliyoandikwa juu yetu watoto wetu. Tukumbuke watu wa Mungu, tuko kwenye mwisho wa mwaka. Ndipo huwa tunaona vitu vingi viovu vibaya vinatokea. Ndipo ajali nyingi zinatokea. Usifikiri hivyo vitu vinatokea ni bahati mbaya. Kuna yaliyoandikwa, kuna yaliyosemwa, kuna yaliyoachiliwa ili kwamba yatupate. Wameandika nini? Hayo maandishi ya kwao yanasema nini? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yeremia 22, 29, 30, anasema andika habari za mtu huyu ya kwamba hatofanikiwa. Sasa wameandika nini kwa habari yako, kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya familia yako? Ni nini kimeandikwa? Kwa hiyo tukisha kumaliza kuomba toba, hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, ninafuta kila kilichoandikwa, kila mashtaka kwenye ulimwengu wa roho, kila kilichonenwa, kila kilichoandikwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia, kuna mahali Yeremia anamwambia mtumishi wake kwamba achukue kitabu kilichoandikwa habari za mabaya, akakisome kwa watu wa Babeli. Atakapokwisha kukisoma, akichukua akifungie jiwe, akakitupe kwenye mto Frati. Atena aseme ndivyo utakavyozama e Babeli. Sikiliza, wanavyoandika ndivyo wanavyosema, haya ndivyo yatakavyowapata, haya mabaya ndivyo yatakavyowapata. Na ukisoma pia Yeremia hiyo hiyo inazungumza, ndipo anasema mtajua ni neno la nani, na ishara ndiyo hii itakuwa ni hii itakayokuwajulisha kwamba ni neno la kwangu au la kwenu, pale mtakapoanza kuyaona mabaya. Sasa hapa anasema alipokwisha kufuta yale mashtaka, zile hati za mashtaka zilizokuwa zimeandikwa. Wameandika nini kwa ajili yako? Wameandika nini kwa habari ya watoto wako? Wameandika nini kwa habari ya ndoa yako? Ni nini kimeandikwa? Ndicho hicho natamani asubuhi ya leo twende mbele za Mungu. Chochote walichokiandika, chochote kilichosemwa mwaka huu unapoisha, yamkini kuna vitu ambavyo wametuandikia ili vitupate sisi na nyumba zetu, tunavikataa kwa damu ya Yesu. Havitatupata sisi na wala watoto wetu. Tutauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Hatutakuwa makafara, hatakuwa sadaka za makafara kwenye madhabahu za mashetani. Sisi na watoto wetu na jamaa zetu tunakataa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Basi tutakwenda mbele za Mungu. Kitu cha kwanza, mshukuru Mungu anayetufadhili na kututendea, ameruhusu tena pumzi yake iwemo ndani mwetu. Jambo la tatu, omba toba na rehema, mwambie Mungu tusamee, futa kabisa. Ni kweli sisi tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu ya kutokutahiriwa kwa miili yetu. Mwambie Mungu aturehemu. Jambo jingine, tumwambie Roho Mtakatifu atusaidie, kwa sababu yeye ndiye anayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika. Sisi hatuwezi kuomba ipasavyo. Jambo lingine, tutakwenda mbele za Mungu kusema na lango la siku, tumwambie Bwana akaibariki siku yetu, akatuongoza, akatuonekania, akatushindie, akatuondolee chochote ambacho kimekusudiwa kibaya kwa ajili yetu na nyumba zetu na watoto wetu na ndugu zetu na waume zetu, huko kazini, kwenye biashara zetu. Batilisha. Anasema mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala adui akaja, adui yao akapanda magugu. Yamkini kuna magugu yaliyoachiliwa, kuna kalenda za uovu, kuna maovu yaliyopangwa. Anasema tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kushinda siku ya uovu. Yamkini kuna uovu ambao umeachiliwa, umeamliwa ndani ya hii siku, na sisi tumwambie Bwana atusaidie. Haleluya. Baada ya hapo ndipo tutakwenda kufuta kila hati za mashtaka, yale yaliyoandikwa juu yetu yakafutwe kwa damu ya mwana kondoo. Nikusi mtu wa Mungu mpendwa wangu unayenisikiliza, usiache kushare, usiache kushare, usiache tu kuwatumia wengine, usiache. Na pia unapoingia YouTube, hakikisha pale una subscribe, hakikisha unabonyeza kile kialama cha kengele, hakikisha comment tu, like hapo, ili kwamba mimi ninachokiomba, ninachokuwa na kitamani, kwa sababu lengo la kuomba, sitamani niombe mimi tu, sitamani uombe wewe tu mmoja. Kuna na mwingine anatamani kufikiwa na haya maombi. Kuna mwingine hata haelewi nini afanye, lakini katika kufikiwa akagusa, akasema, akakutana na kitu kama hiki, yamkini kuna vilivyoandikwa vibaya kwake, na Mungu wa mbinguni akakutana naye na akamsaidia.
Hiyo ndio tunachokitamani kwamba tutumike pamoja kwa njia hiyo. Toa sadaka yako kwa Bwana kwa njia hiyo, ili kwamba na watu wengine wafikiwe. Kwa kadri wengi watakavyofikiwa ndivyo na tutaenda kuziona baraka za Bwana. Haleluya. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hiki kitu ni kidogo, huwa nasema siku zote ni mtaji kwa ajili ya siku yako. Kama ni mtaji, mtaji huwa unazalishwa. Ninapopata mtaji lazima nizalishe. Kwa hiyo unapata kumbe kuna vitu vinaweza vikaandikwa. Ukishapata tu hicho, yani mahali pa kuanzia, unaweza kuomba na kupanua mpaka wa maombi yako, na Mungu wa mbinguni akakutana na wewe na akakufadhili sana. Haleluya. Basi twende mbele za Bwana, twende tukaombe, twende tukaombe, twende tuombe mtu wa Mungu, twende tuombe na Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja na sisi, na sisi tutauona wema wake. Haleluya. Basi twende mbele za Bwana. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, Mungu Mwokozi wetu, Mfalme mkuu, tunakubariki na kukutukuza Emanueli, Mungu pamoja nasi. Wewe unayetupenda, unayetuwazia mema, matendo yako ni makuu sana, haulinganishwi wala haufananishwi. Wewe ni mwema, wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Asante Mungu wa mbinguni, asante Baba yetu, asante Mfalme wa falme, asante Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu unaishi, asante kwa sababu unamiliki, asante kwa sababu unatawala. Asante Mungu unayetulinda, unayetupigania, unayetuwazia mema. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambao Mungu umetukirimia, umetujalia kulala na kuamka tukiwa wazima. Jina lako litukuzwe e Bwana. Pokea sifa kwa sababu unastahili. Heshima na mamlaka na nguvu vyote ni vya kwako. Hakuna Mungu kama wewe. Peke yako ni mtakatifu, peke yako ni Bwana, peke yako ni Mungu mkuu. Hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kulingana na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe mbinguni na duniani, hakuna. Ni wewe tu peke yako mtakatifu, ni wewe tu peke yako Emanueli, ni wewe tu Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ninakushukuru kwa sababu unatuwazia mema, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Baba, katika jina la Yesu, uinuliwe, utukuzwe, mfalme amani. Asante kwa sababu umesema wewe haulali wala usinzii kwa ajili yetu. Hakika tumeuona wema wako na fadhili zako ni mpya kila siku asubuhi. Mungu, tumeuona ukuu wako, tumeuona uaminifu wako. Baba, kulala na kuamka kwetu si kwa sababu ya nguvu zetu, si kwa sababu tulistahili kuamka. Ni wewe peke yako Mungu unayetuwazia mema, ni wewe peke yako Baba unayetupenda na kutujali. Ni wewe Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Wewe ni mwaminifu na wa haki. Wewe tu peke yako unastahili. Heshima na mamlaka na nguvu vyote ni vya kwako. Wewe umesema ulali wala usinzii kwa ajili yetu. Hakika Baba unajishughulisha sana na mambo yetu. Tumeuona mkono wako wenye nguvu, tumekuona Baba ukitutetea, tumekuona Mungu ukituepusha na mabaya na hatari zote. Tunajua sisi tunapolala kuna mambo mengi mabaya yanakuwa yanaendelea kutoka ufalme wa giza, lakini Mungu mtakatifu unatuepusha na yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa kuiruhusu tena pumzi yako iwemo ndani mwetu. Baba, jina lako lihimidiwe na kutukuzwa mno katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa ajili ya waume zetu, asante kwa ajili ya wake, asante kwa ajili ya kazi zetu, asante kwa ajili ya miradi, asante kwa ajili ya vipawa na karama ambavyo vitu umewekeza ndani mwetu. Baba, tunakushukuru. Asante kwa huruma zako mtakatifu. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Wewe ni mwema, wewe ni Mungu mkuu, hakuna mwingine zaidi yako mfalme, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Peke yako mtakatifu, peke yako unaweza, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa sababu fadhili zako ni za milele. Umetufadhili na kutupa amani yako, umetufadhili Kristo na kututunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mtakatifu, Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninalibariki jina lako e Bwana. Ninakutukuza kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Iko miungu mingi, lakini ninachojua wewe peke yako ndiye Mungu mwenye nguvu. Wako wafalme wengi, lakini wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni uzima wetu, wokovu Wetu ngome imara, wenye haki wakikukimbilia wanakuwa salama. Wewe tu peke yako ni chakula cha uzima, maji yaliyo hai. Wewe peke yako ni mwanga wa njia zetu. Peke yako Mungu unastahili heshima, tukuzo na mamlaka na uungu ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakubariki na kukutukuza kwa ajili ya msikilizaji huyu anayeendelea kunisikiliza. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako kwake, kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema. Mungu, ninakushukuru kwa watoto wako na watumishi wako ambao Mungu anaendelea kujitoa, ambao Mungu anaendelea kukutumikia kwa moyo wa kukupenda Baba, pasipo kuangalia hali yoyote, wanaendelea kuutafuta uso wako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele, Mungu wetu mfalme, katika jina la Yesu ninalibariki jina lako e Bwana, ninakutukuza kwa sababu wewe peke yako unastahili heshima na mamlaka na nguvu na uungu, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asema asante kwa sababu unastahili sifa, heshima na nguvu, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ndipo Baba wa rehema na nyenyekea kwako asubuhi ya leo, nashuka na kupondeka. Najua wewe ni mtakatifu na unakaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Mungu wa rehema, nashuka kwako mtakatifu kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba, naomba rehema. Umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumepungukiwa na utukufu wako. Ni kweli Bwana, tumepungukiwa Baba, na kusihi kwa damu yako Baba wa rehema, Mungu wetu, tumepungukiwa na utukufu wako Mungu, nakusihi katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu, na imeandikwa haribia vitu vyote katika Torati usafishwe kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya familia yangu, mme wangu, watoto wangu na watu wa nyumbani mwangu. Ninatubu kwa ajili ya kuta, natubu kwa ajili ya malango, ninatubu kwa ajili ya eneo, natubu e Bwana kwa ajili ya kila tulicho nacho. Baba wa rehema, katika jina la Yesu ninaomba rehema yako e Bwana. Ninaomba Baba utusamee, ututakase, utuoshe kwa damu yako ya thamani katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Baba yetu mwema, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe ambaye ni mwaminifu na wa haki, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, Baba wa milele, Mungu wetu, mfalme wa amani, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu wa rehema mtakatifu, katika jina la Yesu turehemu, utusafishe e Bwana, takasa roho zetu, miili yetu na nafsi zetu, maana imeandikwa, Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, hata kusiwe na lawama hata kuja kwake Kristo. Mungu, chochote ambacho kimekuwa sababu ya sisi kufarakana na wewe, kwa kuwa imeandikwa, sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Maovu yetu yametufarakisha na uso wako. Chochote ambacho kimekuwa sababu ya sisi kutengwa na wewe, Mungu, nasimama na damu yako ya thamani, maana umesema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate neema na rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu mwema mfalme, katika jina la Yesu ninakusihi kwa damu yako ya thamani Baba uturehemu, Baba utusamee, Baba ututakase katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Baba yetu wa mbinguni, utuhurumie, utusafishe, utuoshe kwa hisopo ya damu yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu mwema, Mungu mkuu, wewe uliye mwaminifu sana na wa haki, Mungu tusaidie Baba, uturehemu Baba, ututakase, takasa macho yetu tulipotazama vitu viovu, masikio yetu yaliposikiliza visivyofaa, vinywa vyetu tuliponena maneno ya hila na uongo. Baba, naachilia damu yako ikatakase vinywa vyetu, takasa mikono yetu kwa vitu tulivyovigusa, miguu yetu ilipokimbilia mahali ambapo si sahihi. Baba, katika jina la Yesu, mahali ambapo tumetia miili yetu unajisi, Mungu tunaomba toba kwa ajili ya uzinzi na ulevi, maana umesema dhambi zote tunatenda nje ya mwili, bali uzinzi tunatenda ndani ya mwili. Mungu nakusihi kwa damu ya Yesu Kristo, umesema miili yetu ni hekalu lako takatifu, na mtu akiliharibu hekalu lako na wewe unamuharibu. Baba, nasimama na damu ya Yesu Kristo. Baba, naomba toba, naomba rehema juu ya chochote ambacho kimekuwa sababu ya sisi kuharibu hekalu lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tumekuhuzunisha kwa namna ambavyo tumemnyima Roho Mtakatifu nafasi. Ninakusihi Baba, katika damu ya Yesu Kristo, uturehemu na kutusamehe, ututakase na kutuosha kwa damu yako ya thamani.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wa milele, Baba yetu mwema, katika jina la Yesu, wewe uliye kimbilio letu na msaada wetu wa karibu, mwanga wa njia zetu, tuhurumie, utusafishe Bwana, hatufai pasipo wewe. Tunakuhitaji Roho Bwana, na kuhitaji na nguvu zako Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu Roho Mtakatifu tuongoze, karibu Roho Mtakatifu tuhekimishe, karibu Roho Mtakatifu tuonyeshe njia, maana imeandikwa sawa sawa na Zaburi 32 mstari wa 8, amesema nitakufundisha, nitakushauri, nitakuonyesha njia utakayoiendea na jicho langu likikutazama. Baba, tunaomba neema yako asubuhi ya leo, ukatutazame kwa jicho lako, ukatuonyeshe njia ili tusipotee, tusiwe kama manyumbu yasiyo na akili. Baba, utuonyeshe mahali sahihi pa kukanyaga, utuonyeshe mahali ambapo Mungu umepakusudia sisi tupite, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaenda Mungu mtakatifu kwenye ulimwengu wa roho, nikisihi uwepo wako na nguvu zako, utufunike Mungu kwa nguvu zako. Funika malango yetu, funika kuta zetu, tufunike Mungu mtakatifu, nguvu zako e Bwana zikatufunike kila upande, maana wewe ulipotulia juu ya vilindi vya uso wa maji ndipo ulipoamuru na vikawa. Nasi tunaomba asubuhi ya leo, tunasimama katika malango la siku, lango la asubuhi, lango la mchana, lango la alasiri, lango la jioni, lango la usiku, kwa damu ya Yesu Kristo tunaenda kinyume na kila roho zilizoachiliwa kinyume na Mungu aliye hai katika malango hayo. Tunapangua kila uganga, uchawi, urozi na ushirikina. Tunavuruga kila misingi ya giza. Tunabomoa madhabahu zote za mashetani ambazo zimepewa dhamana zikaachiliwa na sadaka ili kuharibu maisha yetu, ili kuvuruga cha Mungu juu yetu siku ya leo, kwa damu ya mwana kondoo. Nasema na malango yote, nasemesha hayo malango kwa jina la Yesu, kwa kuwa imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili kuweza kushinda siku ya uovu. Kila uovu uliopangwa, ulioachiliwa, uliokusudiwa juu yetu, watoto wetu, ndoa zetu, kazi zetu, biashara zetu na imani zetu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho kimepangwa, maana imeandikwa mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia. Na pangua hayo mabaya yaliyopangwa kwetu, ninayaharibu kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavuruga mashauri yao, maana umesema semeni neno nalo litakuwa, fanyeni shauri nalo litabatilika. Wewe ni Mungu utiaye waganga wazimu, katika jina la Yesu Kristo. Popote walipokaa kwenye viringe vyao, kwenye hizo madhabahu za mashetani, wakatoa na sadaka zao, wakafanya ulozi, wakasoma ramli, wakatikisa mishale yao, wakauliza terafi, wakayatazama maini, wakataja na majina yetu, wakatoa na maelekezo. Baba, kila maelekezo ya mashetani siku ya leo kutoka kwenye hizo madhabahu tunayapangua kabisa, hayatatufikia. Tunakomboa na uzao wetu, maisha yetu, biashara zetu, chochote ambacho si cha Mungu kikavurugwe na kuharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu mwema, wewe uliye mwaminifu sana na wa haki, ninakusihi kwa uweza na nguvu zako kila upande, Mungu ukatushikilia, ukatuokoe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, Jehova mfalme wa wafalme, tunakusihi uwe pamoja na sisi e Bwana, ukatuokoe na kila mitego iliyotegwa na chochote ambacho kimeachiliwa. Anasema mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Kila gugu lililopandwa ndani ya siku ya leo juu yetu na watoto wetu, Baba, tunang'oa kabisa chochote ambacho kimepandwa, maana imeandikwa panda asilolipanda Baba wa mbinguni nang'olewa. Nang'oa kabisa kilichopandwa kwenye malango ya kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye afya, kwa majina na watoto na elimu zao, kwa mamlaka ya jina la Yesu nang'oa. Nang'oa chochote kibaya kilichopandwa na kuzimu, kinaondolewa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Baba wa utukufu, chochote ambacho kimeachiliwa ninakiondoa, ninafuta hizo kalenda za uovu. Imeandikwa utatutoa katika saa ya kuharibiwa. Nasemesha saa na dakika na sekunde katika siku ya leo, uharibifu ulikokusudiwa kupenya katika saa hiyo na dakika hiyo, Baba ukatutoe katika jina la Yesu. Maana umesema utatuagizia malaika, maana umesema utatupelekea msaada toka patakatifu pako. Mungu ukatupe msaada wa kutuokoa wakati wa mateso, ukatutoe katika shida, ukatutoe katika hatari, ukatunusuru na chochote kilichokusudiwa kibaya. Waokoe watoto wetu huko mashuleni, walioko bodi na wanaoenda day. Mungu ukawaokoe, ukawafungue vifungo vya giza, kila mkakati wa shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba mwema, mfalme wa falme, Mungu mwenye enzi yote, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe peke yako ni mwaminifu na wa haki. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Ninakusihi katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, imeandikwa, mtadhibitika katika haki, mtakuwa mbali na kuonewa. Baba, kila iliyo haki yetu siku ya leo ikadhibitike katika jina la Yesu. Haki yangu ikadhibitike na watoto wangu, haki ya mume wangu ikadhibitike, haki ya malango kwenye familia yangu ikadhibitike katika jina la Yesu. Napangua kila roho za maonezi, magonjwa, uharibifu na hatari zote vinaharibiwa kabisa kwa damu ya Yesu. Wao walinzi wa kipepo waliowekwa katika malango yetu kupitia kila viumbe vilivyoachiliwa, wadudu, wanyama na sauti zote, maana umesema hakuna sauti isiyo na maana. Kila sauti yoyote iliyosikika kinyume na Mungu aliye hai inaharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Sauti za wanyama, sauti za ndege na sauti za viumbe visivyojulikana, Baba, hizo sauti tunaziharibu kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninasema na kila wadudu ambao kuzimu imewapitisha, farasi na mpanda farasi, roho zilizobebwa ndani yake zinahukumiwa kupitia sisimizi, mende, wadudu na mijusi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nzi chochote ambacho kimebebwa ndani yake, hao walinzi wa kipepo wametumwa kuachilia magonjwa, kuleta misiba, kuleta ajali, wanaharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Tunapangua kila maelekezo yote yanaharibiwa katika jina la Yesu, maana imeandikwa, mimi ni rungu na silaha ya Bwana ya vita, kwa mimi atavunjavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Farasi na mpanda farasi wanapigwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Chochote kilichoinuka kinachojiinua juu ya elimu ya Bwana siku ya leo, Baba, kinashushwa kwa jina la Yesu. Ninatiisha kila fikra ikapate kukutii Kristo Mungu wangu katika jina la Yesu. Ninamwombea baba yule na mama yule, kijana yule wa kike na wa kiume na watoto wetu. Baba, ukatuokoe na uovu, ukatutenge na mabaya na hatari zote kwa damu ya mwana kondoo. Nazifungua mbingu zetu zikawe wazi, kwa kuwa imeandikwa, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kuinyeshesha mvua ya nchi yako kwa wakati. Umesema sisi hatutakopa bali tutakopesha katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa roho za madeni, tunakataa kwa jina la Yesu roho za umaskini, ufukara na mateso ya kila namna. Na haribu kabisa nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa rehema, Mungu wetu, ukatutendee kwa ukarimu wako, ukatuangazie nuru ya uso wako, ukatufadhili Baba, ukatupe amani. Mungu, tupe rehema zako, ukatuhurumie na kutufadhili. Tushike kwa mkono wako wa kuume wa haki yako, ukatuepushe na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu mwema, wewe uliye kimbilio letu na msaada wa karibu, unayetushindia na kutuokoa na mkono wa mwindaji, tunajidhabihu kwako tena asubuhi ya leo, tukiombea watoto wetu. Tunatakasa malango ya shule na vyakula na vinywaji wanavyotumia huko, wakinge na kila mtego wa mwindaji katika jina la Yesu. Tunawaombea na walimu wao wanaowafundisha, wawape hekima na ukawafadhili katika jina la Yesu Kristo. Baba, msimu huu ndio wakati wa watoto wetu kufunga shule na kurudi majumbani walioko bodi. Tunakataa watoto wetu hawatakuwa mateka, hawatakuwa mawindo kwa adui, hawatakuwa sadaka za makafara kwenye madhabahu za giza. Hakuna ajali itakayogusa watoto wetu, hakuna unywele wala damu itakayomwagika katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mfupa utakaovunjika. Ninakataa kabisa katika jina la Yesu. Watoto wetu watakuwa salama, watalindwa kwa nguvu zako Kristo katika jina la Yesu. Baba, nakusihi kwa uweza wako, siku yetu ukaifadhili, ukatutetee, ukatubariki kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Mungu ukatukirimie neema yako, riziki zetu e Bwana. Baba, mapenzi yako yatukuzwe, mapenzi yako yatimie juu yetu siku ya leo, yale mema uliyotukusudia, maana umesema na yajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Yale mema yako mazuri ambayo unatuwazia yakatimie katika jina la Yesu Kristo, na ufalme wako uje juu ya maisha yetu, kwenye biashara na kazi zetu. Baba, tukauone wema wako, tukauone wema wa Bwana katika nchi ya Walio hai katika jina la Yesu. Tunafunga kila mlango wa mauti, nguvu za giza, uganga na uchawi tunauharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, tunaomba ukajifunue kila upande, kila mahali tutakapokuwa, tukauone wema wako na fadhili zako, e Bwana. Tumesema ni za milele katika jina la Yesu. Ninakusihi Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, uwe nasi e Bwana asubuhi ya leo, ukatuongoze tutokapo na tuingiapo, ukatulinde na mabaya yote. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kwa mawindo kwa adui zetu. Mungu, ukatuokoe tusiwe mawindo siku ya leo, ukatuokoe na ile mishale, maana umesema hakuna silaha itakayofanikiwa na ulimi utakaotuhukumu utahukumiwa kwamba umekosea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu utabariki kazi zetu, biashara zetu. Leo tutakuwa na wateja wengi, tutauza sana. Kibali chako na tuliko saulika tutakumbukwa. Baba, yale yote yaliyopotea karejee siku ya leo. Mungu, tuliowakopesha wakafadhiliwe wakaweze kuturudishia fedha zetu. Tunakataa madeni, tunakataa kutapeliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako e Bwana, tunaenda kinyume na kila kilichoandikwa. Umesema ulitusamee makosa yetu kwa sababu ya dhambi na ukatufanya kuwa hai kwa ajili yako. Wewe Mungu unayeuisha, wewe Mungu unayeokoa, ninakusihi katika jina la Yesu, mahali popote palipo na mauti, mahali popote tulipoonekana tumekufa, Baba, tunasihi rehema zako ukatuhurumie na kutusamee katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ndipo ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Na ukasema, e Bwana, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Ndivyo nasi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kila hati ya mashtaka iliyoandikwa ya kutushtaki, chochote kilichoandikwa juu yetu, kilichoandikwa kwa habari ya watoto wetu, kilichoandikwa kwa habari ya ndoa zetu, kilichoandikwa kwa habari ya biashara, chochote ambacho kimeandikwa, achilia damu ya Yesu Kristo na achilia damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho kimeandikwa, na achilia damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na iachilia damu ya Yesu kwa ajili ya kuondoa na kufuta kila kilichoandikwa, hayo mabaya yaliyoandikwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu na ndoa zetu na kazi zetu. Ninayafuta hayo yaliyoandikwa, hayo magonjwa, huo uharibifu, hizo ajali, hizo hati za mashtaka zinachanwa na kuchomwa kwa moto, zinachanwa na kuchomwa kwa moto. Anasema alipokwisha kuzifuta zile hati za mashtaka na kuzigongomelea msalabani, zile hati zilizokuwa za kutushtaki tunazifuta asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu. Chochote kilichoandikwa kibaya juu yetu kinafutwa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kinafutwa kwa damu ya mwana kondoo, kinafutwa kwa jina la Yesu. Tunafuta kila kilichoandikwa, tunafuta kila kilichoandikwa kibaya walichotuandikia waganga, wachawi, warozi, washirikina, yale maandishi yanayotoka kulia kwenda kushoto yaliyoandikwa kwa kalamu nyekundu tunayafuta kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafuta chochote kibaya kilichoandikwa kwa habari ya mume wangu, kwa habari ya watoto wangu, ninafuta kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho baba yule, mama yule ameandikiwa, kuna watu wameandikiwa kufa, maana nasema walikufa ambao hawakutakiwa kufa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninafuta kwa damu ya mwana kondoo. Ninaondoa chochote kilichoandikwa kibaya, walioandikiwa ajali, walioandikiwa kuachika, walioandikiwa kufukuzwa kazi, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, walioandikiwa aibu, walioandikiwa kudhalilishwa, walioandikiwa mabaya, mateso, machungu na magonjwa mabaya. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Chochote kibaya kilichoandikwa juu yetu kinafutwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakifuta na kukifuta na kukiondoa kabisa. Tunafuta vyote kwa damu ya Yesu. Tunafuta vyote kwa damu ya Yesu. Tunafuta yote mabaya yaliyoandikwa, hizo hati za mashtaka. Ninaondoa kila mashtaka yote na yapangua kwenye ulimwengu wa roho yaliyoandikwa.
yaliyoachiliwa, hayo mashtaka yote kwa damu ya Yesu, hizo password za kipepo, hizo mifumo yote, hiyo mifumo ambayo kuzimu inatumia ili kushambulia maisha yetu, hizo password wanazotumia ili kuharibu hatima zetu, Baba, kwa damu ya Yesu Kristo tunafuta na kuondoa hizo hayo mashtaka, kila kilichoandikwa, kila kilichoandikwa, hizo nyaraka zote, hizo karatasi zote, hizo saini zilizowekewa ambavyo waliandika, nyaraka zikagongwa na mihuri kwa habari ya kuwaua Wayahudi. Yamkini sisi kuna vilivyoandikwa na mihuri imewekwa kwa damu ya mwana kondoo, Baba, na sadaka zimetolewa Mungu kwenye madhabahu za giza na kwenda na damu ya Yesu Kristo. Ninafuta na kubatilisha. Alichukua vyote akagongomelea msalabani. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu tunapambanisha e Bwana kila hizo hati, kila hizo mashtaka, kila maandiko yote yaliyoandikwa kinyume na Mungu na mauti ya msalaba wa Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, ukatuokoe na kila kilichoandikwa. Umesema mabaya yatatupata, tunakataa hayo mabaya, tunakataa chochote kilichoandikwa, tunafuta kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Nafuta kwa habari ya watoto wangu, nafuta kwa habari ya utumishi wangu, nafuta kwa habari ya nchi hii, nafuta kabisa kwa ajili ya kanisa, kila kilichoandikwa na kiharibu, nafuta na kuondoa katika jina la Yesu. Baba, kila habari mbaya ikafutwe, Mungu, yaliyo mema ndiyo yakasomeke katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Takatifu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Chochote kibaya kilichokuwa kimeandikwa dhidi yetu tunafuta na kuondoa, tunafuta na kukiondoa, tunafuta na kukiondoa kwa damu ya Yesu. Vinaondolewa juu yetu, majina yetu, watoto wetu, kazi zetu, ndoa zetu. Chochote ambacho kimeandikwa kinafutwa na kuondolewa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba yetu mwema, mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, ninakusihi katika jina la Yesu, uwe nasi e Bwana, utusaidie. Uwe nasi mtakatifu Mungu mkuu, uwe nasi Emanueli, uwe nasi mtetezi mwema, uwe nasi jemedari, uwe nasi katika jina la Yesu Kristo. Tunajidhabihu kwako e Bwana, kila maandishi yote, hizo hati zilizoandikwa zinafutwa kwa jina la Yesu, hizo hukumu zinaondolewa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, hukumu zote hizo, uadui ulioachiliwa, kila uadui, kila uadui unaondolewa juu yetu, kazi zetu, maisha yetu, uadui unafutwa na kuondolewa, hukumu zote zinaondolewa, mashtaka yote yanafutwa na kutenguliwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inayonena mema kinyume cha mashtaka yote, ikanene mema e Bwana, na kuondoa na kufuta na kubatilisha maagano na miungu yote migeni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba yetu na mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umekusudia mema juu yetu na utatuokoa na mabaya na mashtaka yote hayatasimama dhidi yetu kwa damu ya Yesu. Tunaomba e Bwana kwa ajili ya taifa letu la Tanzania na viongozi wake. Tunaomba Mungu mtakatifu toba na rehema juu ya kila damu iliyomwagika katika ardhi ya Tanzania. Mungu katuepushe na ajali. Mungu tazama maafa na vitu vibaya ambavyo vinaendelea katika nchi. Tunasikia watu wanasombwa na maji, tunasikia watu wanapigwa na radi, tunasikia Mungu mtakatifu watu wakiangukiwa na magorofa. Baba nakusihi katika jina la Yesu Kristo, na hizo ajali zinazoendelea, mauaji ya kikatili, Baba wa rehema tusamee, tuhurumie. Maovu yetu Mungu yametufarakanisha na uso wako. Tunakusihi Baba katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, simama Mungu Mwokozi, utufadhili na uturehemu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Imanueli, Mungu pamoja nasi, usitupite e Bwana, achilia hekima na maarifa kwa viongozi wetu, na zaidi ya yote katika kipindi hiki cha kampeni cha uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaomba amani yako, tunaomba amani yako, haki yako ikapate kudhibitika. Umesema kura inakomesha mashindano. Mungu tunakusihi katika jina la Yesu, kilicho cha kwako ndio ikapate kusimama. Tunaenda kinyume na kila nguvu za giza na uharibifu wote ambao kuzimu imeukusudia, tunapangua katika jina la Yesu. Amani yako Kristo ikatawale katika jina la Yesu Kristo. Tulinde, tukinge na mabaya na hatari zote. Tunaombea watu wenye shida mbalimbali, magonjwa na taabu. Tunaombea wafungwa walioko magerezani, Baba ukawafadhili na kuwapa amani. Tunaombea yatima, wajane na wagane, waliochoka na kukata tamaa, wainue mioyo yao, maana wewe ni muinua wanyonge, ukawainue na kuwafadhili kwa rehema zako katika jina la Yesu. Tunaombea wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, maana neno lako inasema kusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Kwa kila ugonjwa Uliotajwa juu yao, Baba wa rehema, ukawaponye, maana yote yanawezekana kwake aaminie. Nasi tunasimama kwa imani kwa niaba yao tukiomba uponyaji ushuke juu yao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ndipo Baba yetu wa mbinguni tunawaombea wamama wajawazito ambao siku ya leo umekusudia wajifungue na ambao bado, e Bwana, tukienda kinyume na kila miungu, tukienda kinyume na kila mauti iliyoachiliwa, tunaapisha kabisa katika jina la Yesu. Tunachojua wewe ni Mungu uzalishaye, wala huwezi kulifunga tumbo. Baba, wewe uletaye wana karibu, wasaidie kujifungua salama. Tunakata kila kamba za mauti, hakuna kifo juu ya yule mama wala huyo mtoto, watajifungua salama. Na pangua hiyo roho ya presha, kuishiwa damu, kifafa cha mimba, na haribu kabisa kila mapepo yote, na mwaga damu ya Yesu kwenye vitanda vyao, vifaa vyote vya hospitali na madawa, na komboa katika jina la Yesu Kristo. Tunapita kwenye mahospitali yote kwenye ulimwengu wa roho, na nyunyiza damu ya Yesu katika malango yote ya hospitali, tukienda kinyume na kila nguvu za giza na mauti, waliovunjika viungo vyao, e Bwana Baba, miguu yao isikatwe wala mikono yao, na kusi Mungu wa rehema, wewe mfinyanzi ukawafinyange na kuwaimarisha tena katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Takatifu Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya kanisa lako ulilolinunua kwa damu yako, maana umesema umejiandalia kanisa lako lisilo na mawaa. Mungu nakusihi kanisa lako lisimame likawe na huo ujasiri, maana umesema kwa njia ya kanisa ile hekima iliyo ya namna nyingi ijulikane juu ya falme. Mungu nakusihi, tunakataa kanisa lako kuwa mawindo, tunakataa kanisa lako kuwa kama vipango la wanyang'anyi na vichochoro, bali kanisa lako ukalipe ujasiri na ukawajalie watumishi wako neema ya kusimama kuinena neno lako kwa ujasiri wote. Mungu nakusihi ukajidhihirishe, ukalitie nguvu kanisa lako, utakaporudi ukalikute kanisa lako lililo tayari kwa utukufu wa jina lako. Mungu bariki kazi za mikono yetu, biashara zetu, maofisini. Mungu ukatusaidie, ukatuonekanie. Tunasemesha magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Mbingu zetu zifunguke na ziwe wazi, ukatuletee wateja kutoka pande zote nne. Baba, watu wema wakatujie, tukasikia habari njema. Tunakataa miguu ya habari mbaya, maana umesema ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Kila habari mbaya tunafuta na kuikataa juu yetu kwa damu ya Yesu. Mungu, tunakataa mauti, tunakataa ajali, tunakataa habari mbaya, tunafuta kila uhalali wa kuzimu juu yetu. Tuzingire kwa wigo wako kila upande, na ukatufadhili sisi na watoto wetu na waume zetu na wake na kazi na biashara. Neema yako Kristo isipungue kwetu, ukatuongoza na kutulinda na kututunza, tukaione neema yako kila mahali tutakapokuwa. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, mfalme mwema, tumeomba na kuamini ya kwamba unaenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen. Mpendo wangu msikilizaji na unayenifuatilia mahali popote ulipo, nakutakia siku njema. Mungu wa mbinguni akujalie mema, akutunza, akulinde, ukauone wema wake siku ya leo. Usipungukiwe kwa neno wala kwa tendo. Baba wa rehema akakufadhili katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa nami Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Kristo. Namba yetu ni 0757 11 16 39. Na Mungu wa mbinguni akutendee mema, uwe heri na kwako kwema, habari njema zikasikike kutoka kwako, na watu wakauone wema wa Bwana kupitia wewe, katika jina la Yesu. Amen.